Acha niwaambie kitu kimoja kuhusu Dogo Pateni. Huyu kijana hajakosea chochote, lakini waandishi wa habari eti wa mambo binafsi wanamfuatilia kama vile ni jambazi.
Wewe unajiona wapi baada ya shule, baada ya kumaliza form 4? When it comes to elimu, achana na muziki.
Sijui Mungu.
Hujui Mungu. Lakini so far unajiona masomo gani uko best?
Siwezi nikazungumzia chochote kile kinachonihusu mimi kwenye interview za tofauti na muziki.
Sasa umekuja kutafuta nini kama huwezi kuzungumzia chochote na muziki wakati hapa tunataka
Yes.
Hapana, shule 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 ni shule, afu muziki ni muziki.
tuzungumzie muziki wako, maisha yako. Sasa wewe si mwanamuziki?
Hapa nimekuja kufanya interview kuhusiana na muziki, au sio bwana?
Wewe unafanya muziki na unasoma.
Lakini wewe ni mwanamuziki.
Kuna
Yes.
Yeah.
watu wengine pia ambao wanakuangalia wewe kama inspiration kwao, kwamba kumbe naweza nikafanya muziki wakati ambao unasoma
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sims, kama
na vitu vingine vikaenda sawa.
Okay, sawa.
hujui ulichokuja kufanya hapa.
Sasa kama hutaki kuongea, sijui yani.
Sijui nilichokuja kukifanya.
Eh.
Nimekuja kwenye interview ya muziki.
Kwenye interview unatakiwa uzungumzie maisha yako. Maisha yako ni yapi? Maisha yako ni
Yaani
Hauna vision. Sasa sio kila mtu atakayekuja kwenye interview atazungumzia maisha yake.
muziki. Ah.
Ah ah.
Si ndio ipo hivyo kaka?
Ipo hivyo.
Yeah. Yaani sio kila mtu atakuja hapa atazungumzia maisha yake.
Unajua tunapokuita kwenye interview, so pia labda ni ngoma, vivyo nataka kujua lifestyle lako, tukupe mashavu, tujue
Yes.
Yeah.
plan zako na vitu kama hivyo.
Yeah. Ah.
Unajua swala la elimu ni kitu muhimu sana. Dogo ambaye anakusikiza sasa hivi unasema hujui masuala ya elimu, atakuwa disappointed sana kwa sababu anakupenda wewe muziki wako. Hapo anaja Dogo Pateni kwa form 4 sasa hivi naambia nani anataka kuongea.
Yeah, ni kweli. Hii hatari. Okay, sawa.
Kwenye upande gani wa masomo? Yaani unaona mimi hapa ndo nakaa kwenye commerce, bookkeeping, ithibati. Wapi unakaa zaidi Dogo Paten?
Sasa hivi kila mtu anajifanya ana exclusive kuhusu maisha ya mtu mwingine. Ina maana kuwa msanii mdogo hawezi kuishi bila kuchunguzwa kila hatua.
Siwezi kusema chochote.
Kwa maana swala la shule wewe ni mweupe.
Siwezi kusema chochote shambi.
Okay. Safi sana.
Kubali.
Edi Mula sema naye.
Kama vipi tufunge interview?
Kwa nini sasa?
Ah, sasa huwezi kusema chochote. Sisi tunazungumza nini sasa?
Yaani yeah, okay sawa, ngoja niwajibu katika masomo ambayo Ngenge, hebu uliza swali.
Basi.
Yeah, ngoja niseme tu.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tuachana mambo ya elimu, tuachana kila kitu.
Ndio.
Mi kama kiongozi kwenye show, tunashukuru wewe kuwepo hapa, si ndio?
Ndio kaka.
Tunaamini wewe ni mdogo kwenye muziki, bado hujafanikiwa, wewe mdogo sana.
Ndio. Ndio kaka. Ndio.
Unatakiwa vitu vingi sana ujifunze, jinsi ya kujibu, jinsi ya kuongea na watu, jinsi ya kujieleza. Unatakiwa urudi shule usome. Tuambie kuhusiana na project yako mpya, then tukushukuru.
Nimeweza kuachia nyimbo mpya inaitwa Ningewezaje. Ningewezaje.
Okay.
Kikubwa ni watu kunisupport.
Unajua, ukweli ni kwamba wasanii kama Dogo Pateni wanapitia mengi sana nyuma ya pazia. Watu wanaona nyimbo, video na matamasha, na kwa msanii mdogo kama Pateni hiyo ni hatari, inaharibu jina lake, inavunja moyo wake na inaweza kumkatisha tamaa kabisa.